Kutoka Washington DC, Shatir Studio pamoja na Patrick Nugula kutoka studio za Columbia, South Carolina, moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Tunaye Akili The Brain ambaye ni brain ya watu wengi sana kutoka katika mambo ya music Tanzania. Akili The Brain, karibu katika Swahili Villa Online TV.
Yeah, asante sana, asante sana.
Akili The Brain, hebu tupatie tu kwa kifupi historia yako katika mambo ya mziki na katika mziki wa Tanzania, jinsi ambavyo unavyotengeneza beats na jinsi ambavyo watu wanavyoziruka hizo beats zako. Hebu tuambie kwa kifupi tu.
Well, unajua mimi mziki wangu uko tofauti kidogo. Kama style yangu ya kuimba, nadhani mimi nilitoka kama style fulani ya Bhangra style kama Masinga wale,
Inajulikana.
ambapo nimekuwa popular kutoka na beats zake za Bhangra style, ambayo zile za Bhangra za Masinga Singa.
Ndio.
Nilitengeneza wimbo wangu wa kwanza unaitwa Regina, kutoka pale ukawa hit sana, ambayo tu ilikuwa ni mwaka 2004. So that time, yani mpaka sasa hivi the hype song mpaka leo hii nyimbo haiishi, yani haiishi utamu mpaka leo inaendelea.
Regina, hapo hapo kwa Regina, huo wimbo wa Regina uliimbwa na nani na ulimtengenezea nani hizo beats za Regina?
Well, ni wimbo wangu mwenyewe.
Kula nyama mbichi, moyo ushapenda, wasi wako wa nini? Mnanifata fata fata, mnanisema sema, nimependea nini? Nimempendea vyote. Nakupenda Regina, ho, nakupenda Regina, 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 Regina, Regina.
Niliimba na marehemu Steve 2K ambaye sasa hivi yuko mbele ya haki.
Mungu amrehemu.
Nyimbo nilitengeneza kama kusema kwamba unajua niliingia kwenye Bongo Flava, mimi ni style zangu ziko Asian type sana, unaona? So lakini nikataka kuingia kwenye Bongo Flava, lakini nikasema ngoja niingie kwa unique style yangu ambayo ni ya Bhangra. So all in all nikajaribu kusema let me try. Unajua hii ni kujaribu.
Ndio.
Na nao kutengeneza, I produce myself and I sing myself.
Ndio.
So what I did is like I tried to make a beat and sing in Swahili, and it clicked, like it may hit.
Abu, hebu endelea huko kutoka Washington DC.
Okay, labda Akili the Brain kama unavyojulikana kwenye popular za Bongo Flava, anajulikana sana, lakini yeye huwa ni mtu ambaye behind the scene kwenye miziki ya hii ya kizazi kipya Bongo Flava. Lakini Akili the Brain, kwa wale ambao wanatuangalia, labda historia yako kwa ufupi, umezaliwa wapi na umetokea sehemu gani pale Dar es Salaam?
Well, mi ni mzaliwa wa Zanzibar. Mzaliwa wa Zanzibar, yani kwetu ni Zenji kabisa Zanzibar. Huku Dar es Salaam.
Zanzibar sehemu gani?
Wallahi Zanzibar kuna sehemu kama tatu tuko sehemu zetu ambayo ni Soko Mhogo kama ushawahi kusikia huko karibu na kanisa Minara Miwili,
Na minara miwili ya.
alafu Mkunazini. So those are the places, yeah. Na vile vile
Sasa
nimeolea Zanzibar kule kule kunaitwa sehemu kunaitwa Kokoni.
panajulikana sana Idadi Town ni sehemu ambayo inajulikana sana. Lakini Akili Brain, unaweza kutuambia wasanii gani ambao maarufu walioshirikiana naye katika kupiga muziki?
Ni wengi, kitambo ni watu wengi sana nimefanya nao kazi kinyuma, na well, kuna kazi nyingine ambazo zitazokuja, sema zipo under carpet sasa hivi siwezi kusema kwa sababu hatujakaa katika mazungumzo vizuri, lakini tukimaliza nadhani nitasema kitu kama hicho.
Ndio. Okay. Doctor.
Ah, bwana we, kumbe hapa tuko na mmoja kati ya watu ambao wako behind the scene kama vile Abu Shatiri alivyogusia kutoka studio zetu za Washington DC. Hebu tuambie muziki wa Bongo Flava kwa wakati huu sasa hivi unatupeleka wapi na umetutoa wapi katika mazingira ya Tanzania hapo kwa ujumla pamoja na Zanzibar?
Well, kwa kifupi ningepata kusema sisi ndo waanzilishi. Sisi ndo tuseme waanzilishi wa Bongo Flava.
Magwiji. Magwiji. Magwiji.
Wanapita ma legend, lakini Ma legend walikuwepo, lakini sisi ndo wanatuita ma legend, lakini hatukubali kwa sababu hatukuzeeka kiasi hicho, labda kusema ndo legend.
Ndio.
Lakini in fact Bongo Flava tumeanzisha sisi miaka ya toka 98, 99.
Ndio.
I was making beats those days. Tumeanza, lakini afu kuingia kwenye industry yenyewe kama kuimba haswa kwenye Bongo Flava nimeanza 19 year 2003
Okay.
ni Bongo Flava. Lakini mimi mziki haswa binafsi nilianza kama kuimba kama as a singer, nimeanza toka since 1986 when I was at the age of 15.
Wow.
Yeah.
Kwa hiyo sasa unauelewa vizuri sana mziki wa Tanzania, na labda hili linaweza likawa ni swali moja ambalo unaweza ukatuambia wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Swahili TV Online. Wewe unafikiri katika wasanii wa leo Tanzania hapo, hebu tuambie, unafikiria ni kwamba wasanii wengi sasa hivi wanauimba muziki kupenda au wanauimba muziki kwa ajili ya kutengeneza kipato?
Endelea, endelea.
So mi si tulivyoanza sisi kama sisi kama tulivyoanza Bongo Flava those days it were like tunapenda, tunaitwa kwenye shows kwa sababu ndo tumeanza, hatujui mziki. Yani tuseme tulikuwa nafahamu mziki kwa sababu I'm a musician, I'm a keyboard player, mimi napiga keyboard, naimba. Tumeanza mziki those days, lakini tulikuwa na zaidi zaidi tunapata sifa kuliko pesa. Tulikuwa tunapata sifa zaidi na tunaenda kufanya show za bure. Na sasa hivi kutokana na social media na mambo mengi ya mitandao, social media imefanya mziki, yani tuseme dunia nzima imekuwa kwenye kiganja. Yeah. So kwa sasa hivi wanamuziki wa sasa hivi ambao wanafanya vizuri, ndio maana unaona mtu akifanya wanafahamika mpaka nje, wanapiga hela through you katika social medias, wanapata pesa nzuri. Sisi ambao tulikuwa hatujui, nyimbo zetu zikiwekwa zamani, wakati YouTube ilianzishwa, mtu anakwambia nyimbo yako iko YouTube, so tunaona raha sisi, lakini mtu kapandisha anapata pesa yeye, si hatupati chochote. Hatujui.
Na labda utupe vigongo vyako ambavyo vipiga pale ambavyo vilivyovuma zaidi katika nyimbo zako, zaidi ya ule Regina na nyimbo ambazo ulipiga kwa mahadhi ya hizo Bangla uliosema. Nakumbuka sisi, mimi nakumbuka kabla kipindi hicho mimi sijaondoka Zanzibar, tulikuwa tunasikiliza sana hiyo nyimbo. Baada ya hiyo Regina, kuna nyimbo nyingine ambazo umezipiga ambazo maarufu?
Nyimbo ni nyingi sana tulifanya, na nimeshirikiana na baadhi ya wasanii, na ambazo zilizokuwa famous sana ilikuwa ni Regina, one of them. Then ikaja Bongo Bangra, afu ikaja Bongo Bangra 2, nyimbo nyingine inaitwa Rania, ikaja Taala Habib, ikaja nyingine, nyimbo nyingine inaitwa My Dear. My Dear ikawa tena ika nominated kwenye Kili Awards vile vile iliingia. So those are the song which imenifanya niwe popular na nipate kujulikana hapa Tanzania kwa uzuri zaidi, yani kwa wide, yani. Lakini nyimbo sema zingine sijazitoa nyimbo nyingi, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akijalia nitafanya vile vile mwaka huu niachie ngoma pia tofauti.
Okay, doctor. Endelea. Na hapa ngoja doctor, kuna nyimbo mpya ambazo wewe umeachia hivi karibuni?
Nilitoa nyimbo sababu nilikaa kimya nikaja kutoa tena 2018, nikaja kutoa 2019. Kwa 2018 nilitoa nyimbo inaitwa Mashallah, inaitwa Mashallah. Then nikaja nikatoa wimbo mwingine inaitwa Pretty Girl mwaka jana pia. Then mwaka huu in fact, sababu nilikuja nilivunjika mguu, tuseme November last year I got an injury, nilivunjika mguu, so nilikuwa na fracture for like almost 4 months. I was on a wheelchair.
Oh man.
Yeah.
Pole sana.
So I was on wheelchair, lakini tukaenda mambo yakaenda, ikaenda November, December, January, February end, January, February end nikapata kutembea.
Nikaanza tena nitembea kama mtoto na unajua anavyoanza kutembea.
Wow, usinieleze ni kwa sababu sisi hapa tumevunjika mguu wakati tunacheza mpira. Tunajua hiyo hali eh. Twende doctor.
Nilivyoenda katikati like March mid, huwa nafanya live shows, huwa nafanyaga live shows zangu. So mambo ya corona pia yakaingia tena, ikawa lockdown everything like for 4 months. We're inside no, doing nothing, just inside.
Wow.
So, nilikuwa zaidi nakwenda studio, nilikuwa naenda peke yangu tu kufanya kazi zangu, naenda peke yangu nafanya mixing, mastering, nini, namaliza ngoma, naweka side, kuna pending kazi, lakini kusema ukweli labda tufanye kazi inayoingiza pesa kwa these 4 months ilikuwa ni ngumu sana. Situation ilikuwa ni mbaya sana, mpaka sasa hivi tumeruhusiwa kuanza kufanya kazi. So alhamdulillah tumeanza kidogo. Yeah.
Rudi nyuma as long eh.
Sasa umezungumza kwamba umetunga na kutengeneza kama producer nyimbo nyingi sana ambazo zimehit chart mpaka zingine zimefika kuwa nominated katika au kuchaguliwa katika moja ya niseme tu tunzo kubwa hapo Tanzania. Sasa kuna mwimbo unaitwa Mashallah.
Yes.
Unaweza ukatuimbia kidogo tu Mashallah, tupate ile Mashallah ni mwimbo wa aina gani?
Mngenipigia niko studio.
Uh-huh.
Pigia niko studio, kama kesho nitakuwa studio. So mngenipigia studio wana kamata keyboard
Tutafanya hivyo basi.
mtaniona ninavyochakarika na mtaona ninachofanya kitu gani.
Sawa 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 sawa. Kwa hiyo tutaendelea na sehemu hiyo kesho kuhusiana na baadhi ya zile nyimbo kali sana ambazo zimepata kupendwa katika Bongo Flava Tanzania. Kwa hiyo Akili the Brain, hebu tuambie hili jina Akili the Brain limetokea wapi kwanza?
Wow, that's a nice question.
Ni kitu cha kuchekesha lakini sio cha kuchekesha hivyo.
Kwa nini? Funguka, funguka.
Well, it is a story, yeah, behind that. Like, I born on Fool's Day. I born on Fool's Day, April Fool. April Fool.
Yes, I know.
1st April. That's my born date.
Okay.
So that time imekuwa ambayo ni watu siku ya wajinga tuseme. So, ilikuwa ni siku ya wajinga. Lakini sasa mzee akasema bwana huyu tukimtia majina mengine itakuwa haifai, tumtie jina la Akili.
Ndio.
Tumtie jina la Akili. So nilikuwa na ndio jina langu likawa ndo jina Akili naitwa.
Okay. Is that the really name?
Ikaenda ikaenda mpaka nilipokuja katika mambo ya music ambayo nikaanza nilipoingia kwenye Bongo Flava. Jina watu wananijua kama hivi Akil, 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 lakini nikasema ni kitu gani ambayo mtu anaweza kunitambua haraka, mtu apate kujua ni AKA gani. So what I did is like a sleep. I did Akil and I put in between the brain. So it's the same thing. Ubongo ni ubongo tu.
Ndio, of course. Okay. Yeah.
Haya sasa nafikiri hiyo sasa labda ina mahusiano ya karibu sana na jinsi ya kutengeneza beats na music na unajua tena ukitengeneza hizi beats music na zikipigwa pale katika club au katika concert au ukiwa jukwani pale watu wanaanza kumove. Kwa hiyo sasa
Move, yeah.
inaonekana kwamba wewe ni mmoja kati ya watu wachache sana niseme hapo hapo katika jiji la Dar es Salaam, kwamba ambao ukitengeneza beats lazima watu respond. Unatukumbusha kwa mfano kuna watu maarufu sana hapa Marekani, kwa mfano Dr. Dre na wengine wengi waliopitia miaka ya nyuma, wamejulikana sana kwa kutengeneza beats. Sasa hebu tuambie ni nani ambaye alikuvutia sana katika Tanzania mpaka akakufanya uingie kwenye fani ya muziki?
Well, ningepata kusema kwamba unajua lazima kitu chochote una inspire kutoka kitu chochote, sawa? You inspire kwa kitu. So my family is a music, tuseme marehemu mamangu alikuwa anaenda kupiga kwenye maharusi, unajua harusi zikiwa kwenye mitaa nini jamaa, kwa alikuwa anaenda na ngoma zile, anapiga ngoma huko anaimba.
Exactly. Ndio.
So ile ilikuwa kwenye blood ipo, sawa.
Wow.
Mamangu marehemu pia, Mungu amrehemu, baba pia alikuwa anapenda sana kwenda kuimba.
Mungu amrehemu. Mungu amrehemu.
Anapenda kusikiliza zaidi.
Right.
Anasema hii sio wrong, hii nyimbo nzuri, hii nyimbo anajua ku
Kama mhariri vile.
yeah, sort of, yeah.
Yeah.
Then ikaenda na kakaangu kubwa kwenye family wanne.
Ndio. Ndio.
So my
Mashallah, mashallah.
elder brother alikuwa miaka ya nyuma, kama ushakumbuka miaka ya nyuma, kulikuwa na kikundi kinaitwa Alwatan Musical Tarab Group.
Ndio.
Dada Hawan Safa. Ah, Alwatan, yeah, okay, go ahead.
Yeah.
Alwatan
Falsafa ya Zanzibar.
ya Malindi, ya Malindi. Alwatan, yeah, nakumbuka.
So ilikuwa wao ndo kakangu alikuwa anaimba nyimbo za ile mahaba ya siku hizi, salamu alaikum, wale
Mahaba ya siku hizi maridadi, sio hiyo?
sio maridadi, wale walibadilisha ngoma, wale inaitwa ndio nyimbo yake ilikuwa ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa ilikuwa ndio mahaba ya siku hizi.
Ah, ndio.
Kuna nyimbo nyingine inaitwa kwamba nini, kuna nyimbo nyingi, wacha choko choko, hakuna ilae, wakati wa alivyokuwa na Alwatan. So kaka inspire zaidi kwenda kwenye tarab hizi, na wakati huo Alwatan ndio ilikuwa navuma kwa hapa Tanzania na kwa Zanzibar na kwa Falsafa culture, naona. So those days I was like a kiddos, naenda kwenye show zao naangalia, then unajua nimepata kuvutiwa.
Wow. Wow.
So nikiingia, nadhani hata katika uimbaji wangu utasikia kuna touch fulani za pwani pwani zipo, unazisikia kama ukisikia baadhi, naona.
Yes.
So zote zile nilijifunza kutokana na zile tarab group nilizokuwa na, nilikuwa kwa sababu nilikuwa napiga accordion, unafahamu accordion?
Wow.
Yeah. Ndio.
Playing accordion nilikuwa najifunza wakati huo bado mdogo, lakini nimepick up haraka sana kwa sababu ya interest.